Na wallahi wanandoa tunatia aibu sana. Tunatuhumiwa kwamba wanandoa ndo hatari, ni wembe hatari. Ana mke wake lakini yeye ana vimada vyake vingi sana. Mwanamke kazi yake ni golikipa, anamzalisha tu, alafu akustarehe anao, anaruka ruka nao. Kwa taarifa yako, mwanandoa anayetoka nje ya ndoa akafanya dhambi ya tatu kwa ukubwa, zinaa, sheria ya Allah na Mtume Muhammad vinataka auawe kwa mawe mpaka anakufa. Afadhali bachela anapigwa bakora 100, akipona bakhti yake, akifa ndio toba yake. Lakini mwanandoa akitoka nje ya ndoa, sheria ya Allah na Mtume Muhammad ni kuchimbiwa chini na kupigwa mawe mpaka anakufa. Wanandoa wangapi ambao ni wafu mbele ya Allah? Wanandoa wangapi ambao sheria ya Allah imekwisha wahisabu ni wafu, ni maiti, mbinguni hawajulikani, ardhini hawajulikani. Kwa taarifa yako, mzinifu atakayepigwa mijeledi 100 au akapigwa mawe mpaka amekufa, kesi ya zinaa kwake imeisha, akhera hatakuwa na kesi. Kwa nini? Tayari amekwisha pigwa adhabu yake na jambo limeishia hapo. Mimi na wewe tuna rundo ya madhambi. Wasichana wangapi tuliowatembea nao? Wake wa watu wangapi tuliotembea nao? Subhanallah. Zama hizi za baby, niko tayari kukupa roho na kupa moyo, nitakupa figo, nitakupa ni baby, nakupa mwili mzima. Maana yake baby, njoo unizini.